250 kwa hela ya Kitanzania, kama unatokea Tanzania, kwa hela ya Kitanzania ni shilingi ngapi? Ukikalculate unaambiwa ni shilingi 50,000. Oh my God, unasema kunyoa 50,000, unajua ile. Mimi nilikuja na nywele fupi, nilikuwa nimenyoa. Kwa hiyo hivyo. Haya, so naenda kwenye bei ya nyumba, chumba. Mimi chumba ninachokaa mimi ni milioni 1. Na pia vipo ambavyo unakuta 800,000, lakini inategemea na condition unaotaka. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kuishi wapi na wakati huo una. Hey, mambo, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Na asante kwa kuendelea kuangalia kwa siku ambazo nimekuwa nikiweka video. Leo bwana, nataka tuzungumze au nataka nikupe tips ya mambo 9 ambayo ukija Sweden unatakiwa kuyazingatia. Sio msaafu wala sio Biblia, lakini ni mambo tu ambayo yatakusaidia kuonekana mstaarabu kwa namna moja au nyingine. Jambo la kwanza, lakini sio kuwa tu mstaarabu, lakini pia yatakusaidia kama mtu mpya unayekuja Sweden, kwa sababu unajua kuna zile shock za mtu mgeni ukija hapa. Kuna vitu vinatokea, unajua, au pia kuna vitu unaweza vikawa vinakuchanganya hata wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe pia nilichanganyikiwa. Sio kuchanganyikiwa kama kuwa chizi. Jambo la kwanza ni bei ya vitu, lakini na gharama ya maisha. Sweden ni mji ambao ni nchi ambayo iko ina gharama ya vitu. Amini kuna bei kubwa ya vitu, yani bei iko juu kulinganisha na nchi ambazo unakuwa unatoka. Kwa mfano kama mimi nchi natokea Tanzania, shilingi moja ya Kiswidi ni kama shilingi 200 mpaka 250 tegemea na change ya siku hiyo, au na kipindi cha nyuma wakati nakuja ilikuwa change ilikuwa iko juu mpaka 280 ya Kitanzania. Kwa hiyo inategemea na nchi unaotoka. Kwa hiyo sasa imagine, yani vitu viko juu. Kwa mfano tu labda unaenda kunyoa unaambiwa shilingi 250 ya Kiswidi. Sasa 250 ya Kiswidi uzidishe na hela ya kwako wewe ni hela nyingi. Ukizidisha 250 labda ya Kitanzania na 250 ya Kiswidi na 200 ya Kitanzania inakuwa kama 50,000. Unaweza ukapata zile price shock. Kwa hiyo vitu huku viko juu, lakini si unaenda tu sehemu unaanza kuambiwa, yani vitu viko juu, viko juu sana. Na ndio maana unaona watu huku hawezi kufanya, unaona mtu yuko Sweden hawezi kufanya biashara kama labda yuko China, kwa sababu kuna watu watakuuliza mbona tutumie kitu fulani, unashindwa kutuma kwa sababu ya hizo bei. Na ukimwambia mtu anaweza umwambie mtu kwamba ni kiasi hichi, anaweza kaona tu kama unamwibia. Lakini pia at the same time kuhusu nyumba labda nyumba kwa mfano mimi sehemu naokaa nakaa milioni 1 na ni chumba kimoja, chumba kimoja tu, chumba kimoja kwa mwezi, na sio kwamba ni self ambavyo tunakuwa tunasema self kwenye nchi zetu, ni chumba kimoja, na hiyo chumba kimoja tuna share. Nitafanyaga content siku moja kuhusiana na mambo ya nyumba huko. Kwa pia vipo ambavyo unakuta 800,000, lakini inategemea na condition unaotaka. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kuishi wapi na wakati huo una. Kwa hiyo maisha Sweden yako juu, unatakiwa ujiandae na hilo jambo, na unatakiwa ujiandae kabisa usije ukapata zile price shock. Na ukiwa mgeni mgeni, unajua kuna ile kucalculate na vitu vingi. Kwa hiyo ujue tu kwamba vitu viko juu. Lakini pia na gharama za maisha pia zinategemea au na sehemu ulipo. Kwa mfano mimi wakati nakuja nilikuja kama mwanafunzi 2020, nimesoma, nilienda mji wa jiji la pili kwa Sweden, Gothenburg. Na kule bei ya nyumba sio juu sana kulingana na hapa sasa hivi nilipohamia. Sasa hivi nimehamia Stockholm. Kwa Stockholm maisha yako juu sana. Chumba ninachokaa nalipa milioni 1 kama nilivyosema, lakini na maisha yako juu, yani kuna maisha yako juu. Lakini jambo la pili au tip ya pili ni visa. Visa unatakiwa ujue au na visa ni kwa sababu gani unakuja, yani sababu ya wewe kuja hapa ni nini? Unakuja kusoma, unakuja kufanya kazi, unakuja kwa sababu labda partner wako yupo huku au mume wako yupo huku. Kwa hiyo hizo zote sababu zote zinakuwa zina terms na condition tofauti tofauti. Kama ni mwanafunzi, kwa mfano kama sisi wanafunzi tulikuja miaka 2, ukimaliza miaka 2 ambayo mimi ndo nimemaliza mwezi wa 6, unatakiwa kuendelea kubaki hapa, unatakiwa utoe sababu kwa nini unaendelea kubaki hapa. Kwa mimi nimeapply extension ya mwaka mmoja kwamba ninabaki hapa kutafuta kazi, na kazi ndo sijapata. Kwa hiyo sababu nyingine sijui itakayokwenda kuja. Tip ya tatu, unatakiwa ujiandae kuhusu giza na baridi.
Kama nilivyofanya kwenye video zangu zilizopita, Sweden kuna baridi kali sana, kali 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 sana. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kwamba kuna baridi, lakini pia at the same time muda huo huo wa baridi kali kuna giza. Unatakiwa ujiandae na hilo jambo. Kwa kama ukishajiandaa na hilo sasa utakuwa kidogo at least mind yako imekaa vizuri kwamba anajua kule kuna baridi. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae unapokuja na yani mind hiyo imekaa hivyo, na unakuta yani kuna kipindi inafika, mfano kama sasa hivi ikifika saa 9 sijui na nusu giza linaanza, lile linaanza giza, au unakuta ile yani ile kwa unajikuta hivyo mpaka yani giza, lakini hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo unatakiwa ujiandae, lakini pia kipindi hichi ndio tunatumia vitamin, vidonge vya vitamin D na nini, kwa unatakiwa ujiandae na unafuatilia nini nifanye kwa wakati huu na vitu vingine kama hivyo. Lakini nani sababu ya nne, I mean not sababu ya nne, tip ya nne au kitu cha nne ni kwamba Sweden ni nchi ambayo inaelekea kuwa cashless, kwamba cash, nani hela za cash hazitumiki sana, zinaelekea kuisha. Na mwaka kesho 2023 kuna nafikiri kuna news ambayo nilisoma 2023 mwezi wa tatu, tunaelekea kwenye ile kwamba sasa yani wameshatangaza kwamba hamna kutumia hela za mkononi. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae, usije kaja na cash zako umezijaza ukafika mwisho siku unakuja kuona Mungu wangu hazitakiwi. Kwa huko na kila sehemu nyingi ukienda wanakataa cash. Sio kwamba wanakataa, wanakwambia hatupokei, tunalipa kwa kadi au si kwa njia nyingine, lakini sio cash. Kwa hiyo huku cash ni zinakubalika mara chache sana, yani sehemu chache sana ndio cash zinakubalika. Sababu I mean tip ya tano ni queue au utamaduni wa queue au utamaduni wa kupanga mstari. Sweden kila kitu ni mstari. Unaomba, nakumbuka mimi nikiwa naomba chuo, tulikuwa kwenye queue. Kwenye kila chuo kunakuwa kuna queue. Kwa hiyo wataangalia document zako, kila anayeanza wa kwanza ndo atapata huduma wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa vile vile. Kwa hiyo unatakiwa usivunje huo utamaduni ukifika. Unafika unajua kuna wengine tumetoka huko kwetu hizo culture hazipo. Yaani utamaduni wa mstari, kuna muda mpaka tunafika tu unaenda. Kwa sasa unaweza ukafika huko akaanza kila mtu anakushangaa, vipi unajua ile, kwa unatakiwa ujiandae kwa namna hiyo na usivunje huo utamaduni. Sababu ya sita ni unatakiwa uandae mindset yako kwamba ni ngumu kutengeneza marafiki na ni ngumu kutengeneza marafiki ni kutokana na jinsi Sweden utamaduni wa maisha ulivyo. Yaani wana maisha fulani hivi, lakini pia kwa mfano kama Wasweden wenyewe au na watu wengine ni watu ambao wana aibu, lakini pia kuna ile individualism. Yaani unakuta mtu ana aibu, lakini pia kuna ule utamaduni kwamba huyu ni mfanyakazi mwenzangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni best friend wangu ambaye ni rafiki yangu kipenzi, huyu sijui ni acquaintance, kwamba ni mtu tu ambaye tumekutana. Na hizo ndo utamaduni wameukeep huko namna hiyo. Kwa mpaka mtu aje kufanya kuwa rafiki ni muda mrefu, utachukua miaka au hivyo. Yaani wako namna hiyo, lakini wana ule utamaduni pia wana keep rafiki yao ambao wamezaliwa naye, amini wamezaliwa wakikua, wamekuwa naye kwamba wewe ni rafiki yangu tumekuwa naye. Kwa ndio ukuta Waswedi wengi wana rafiki labda marafiki wawili au yani wana kale kasaiko kao ka urafiki wa namna hiyo. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya pale utakapokuwa unaweza ukawa unahisi, kwa sababu mimi kuna muda nilikuwa naona kabisa muda nilikuwa nahisi kwamba kama unatengwa au nini, lakini mimi haikuwa shida sana kwa sababu mimi nakumbuka mimi ndugu zangu walisoma huku wakaondoka, walikuja wengine kikazi wakaondoka. Kwa hiyo walikuwa wanajua vile vitu wameniandaa kisaikolojia kwamba ukifika kule hivi vitu vinakuwa viko namna hiyo. Kwa hiyo usije ukaanza tu kuwaza kwamba usui nini, usijihisi kama unatengwa tengwa. Kwa hiyo isikushtue sana, kwa sababu kuna watu ambao waga wamekuwa wakilalamika, hey, yani huku sijui unakuta kutengeneza urafiki watu sijui ni ngumu sana. Unatakiwa ujiandae na hilo, sababu ndo utamaduni wao. Accept na unaweza wakati mwingine unaweza ukauhusisha na ubaguzi, lakini sio hivyo, ni kwa sababu ya namna ambavyo wao ndo wamekuwa namna hiyo. Lakini pia sababu ya saba, usivae viatu ndani. Sio kwa nini naendelea kuwa nazisema kama ni sababu hizi. Kitu cha saba au jambo la saba au tip ya saba, Usivae viatu ndani ya nyumba ya mtu. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu hakikisha kuna sehemu ambapo unavua viatu, usiingie na viatu. Unajua kuna mtu atasema, "Ah, sisi mbona hata huko kwetu Tanzania au si Kenya au wapi hatuvai viatu ndani." Najua kuna cultures zingine, amini kuna tamaduni zingine wanavaa viatu ndani. Kuna utani wa Sweden waga wanao wanasema watu wa Marekani yani utawaona tu kwenye viatu wanatembea ndani, wanatembea na viatu. Kwa hiyo unatakiwa usivae viatu. Ukifika vua viatu, endelea na mambo mengine, inakuwa ni usije kuonekana sio mstaarabu. Lakini pia sababu amini tip ya nane ni usiwaze sana kuhusiana na usalama wako. Sweden ni nchi ambayo ni salama, lakini pia najua kuna vitu vingine vinaweza vikakuonyesha, amini kuna vitu vingine unaweza kuwa umeona kwenye taarifa habari kwamba Sweden kweli kuna mambo yanatokea, si unajua kuna transformation zinatokea, jamii zinabadilika, lakini sio usije ukawaza sana kiasi kwamba yani hey, unatembea huku ni usalama huko kwa hali ya juu, kwenye level nyingine. Kwa hiyo matukio yapo na vitu vingine vinatokea kwa sababu hiyo sasa unatakiwa upay attention pia. Na sababu ya tisa na ya mwisho, kwa sababu nimeongelea kuhusu baridi na giza, wakati mwingine pia jiandae kuja na vinguo na nguo ambazo ni warm, yani ni da kijoto kidogo. Usije tu ukawa unakuja na nguo ambazo zime nini, yani ziko light. Nakumbuka mimi wakati nakuja nilikuwa na paki, wananiangalia tu nyumbani, uniambia hizo nguo, wewe nguo utaenda kuzipata huko, kwani hata nilikuwa naelewa. Nikapaki nguo, nikaja na kisweta kiko very light, we kuja kufika huku kisweta hakitoshi na ile hujazoea, unajua ile hujazoea mazingira, kwanza umeshapata price shock, unaenda dukani unakuta dukani wanakuambia kiasi hichi bei, yani unakuta kitu kiko na bei juu. Nikaona mambo kwa sasa hivyo nilipata katabu kidogo, lakini mwisho wa siku nikazoea na nikapata sehemu ya kuweza kununua masweta na vitu vingine. Kwa hiyo unatakiwa masweta na makoti, unatakiwa ujue namna ambayo amini nguo, unatakiwa ujiandae, uje hata na nguo labda moja hata pea moja ambazo ni za kwa kidogo, kama unakuja kipindi cha baridi. Lakini kwa ndo hizo tips ambazo zinaweza zikakufanya kidogo ukaonekana mstaarabu, na pia tips zingine ambazo zitakusaidia sio za kuonekana mstaarabu tu, lakini tips zingine ambazo zitakusaidia kwa mambo mengine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama una swali, una kitu chochote ambacho unataka kusema chini kwenye hiyo video. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram kwa jina natumia Oli Butterfly, lakini pia TikTok natumia Oli_butterfly. Na yeah, so unajua, asante sana kwa kuangalia na asante sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Bye.